Hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince-Ema. Hii leo tumeshiriki vyema katika warsha ya mirejesho ya utekelezaji wa miradi ya kusaidia kupunguza migogoro baina ya wanyamapori na binadamu wilayani Serengeti chini ya shirika la Frankfurt Zoological Society wanaolenga uhifadhi bora wa mazingira na viumbe hai. Aidha, akizungumza ndugu Angelina Marco, katibu tawala, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Serengeti, amesema ni hatua nzuri kwani itasaidia kuboresha uhusiano bora baina ya wakazi wa Serengeti na wanyamapori. Aidha, warsha hiyo imeambatana na tukio la uzinduzi wa ofisi bora ya kidijitali ya utatuzi wa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu. Fuatilia tukio hili hadi tamati. Yangu majina ni Prince-Ema.
Na kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya kazi hapa za kiuhifadhi kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania na hususan Wizara ya Maliasili na Utalii, na kipekee kabisa tunashirikiana kwa karibu na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA katika kuhakikisha kwamba shughuli za uhifadhi zinafanyika katika yale maeneo ambayo tunayafanya. Eneo letu kubwa limekuwa ikolojia ya hifadhi, ikolojia pana ya Serengeti kwa muda mrefu. Lakini baadaye tuliweza kupanuka, tukaenda katika ikolojia ya magharibi ya Mahale Katavi. Kwa hiyo kule pia tuna ofisi yetu na tunafanya shughuli mbalimbali. Lakini pia tukapanuka kwenda kusini, tunafanya shughuli kule katika hifadhi ya taifa ya Nyerere na pori la akiba la Selous. Pia kule kushirikishana katika matokeo ya shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya kwa kushirikiana na halmashauri na wadau wengine wa uhifadhi, TAWA, TANAPA, Ikona WMA na hata Grumeti Fund katika shughuli moja ambayo imekuwa ni changamoto sasa kwa muda mrefu ya migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Changamoto hii kimsingi tunaifanya kwa kusaidia ofisi ya halmashauri ya wanyamapori kwa maana ya DGO office katika kukabiliana na hizi changamoto. Na kwa sababu hiyo, katika moja ya majukumu yetu tuliona kuchangia kwa kiasi fulani kupunguza hili tatizo, kwa sababu sisi shirika letu ni la uhifadhi. Sasa baada ya kuongezeka kwenye hii migogoro ya binadamu na wanyamapori, basi tukaona sio vizuri wananchi waone wanyama ni adui wao. Kwa kweli tunajua wanyama, hasa hifadhi yetu ya taifa Serengeti inasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu kupitia utalii, lakini pia maendeleo ya wananchi katika maeneo ambayo yanazunguka hifadhi hii na maeneo ya mapori ya akiba. Basi kukiwa kuna hii migogoro, kweli inachangia kudhoofisha jitihada hizi za uhifadhi na hata katika masuala mazima ya kuboresha maisha bora kwa wananchi. Kwa hivyo tulianza mradi huu wa kupunguza migogoro hii miaka miwili mitatu iliyopita kwa wafadhili ambao tuliwapata na hasa serikali ya Ujerumani. Tumesaidiana na ofisi ya DGO chini ya mkurugenzi kutekeleza ule mkakati wa kitaifa wa kupunguza migogoro hii. Inaitwa National Human Wildlife Conflict Strategy ya taifa. Sasa mkakati huu una mikakati mbalimbali, na moja katika mkakati ule ni kuunda kikosi maalum cha kupambana na wanyama waharibifu.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi ametayarisha kitu kinaitwa Royal Tour. Si mnakifahamu jamani? Royal Tour, kwa maana kuhakikisha kwamba anavutia watalii wengi kuja Tanzania.
Anapovutia watalii wengi kuja Tanzania, manake pato la taifa linaongezeka, hususan fedha za kigeni ambazo ndio kila siku anazipeleka kwenye kujenga mahospitali, anapeleka kwenye kujenga mashule, anapeleka kwenye kusaidia maeneo mbalimbali kwenye miundo ya barabara. Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Samia. Lakini ndugu zangu, kabla hiki kikao sio changu chako mheshimiwa, niseme kitu kimoja. Sisi ndio tunatakiwa tutengeneze kitu ambacho kitakwenda kupunguza kero za wananchi kati ya hifadhi na wananchi, lakini kuhakikisha kwamba hifadhi yetu ya Serengeti inahifadhiwa vizuri, wanyama wanaongezeka na watalii wanaongezeka. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza malengo yake ambayo kila siku anaiwazia Tanzania mema.
Watu wengi wanasema tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono. Unamuungaje? Kwa hiyo kwa hizi shughuli mnazozifanya sasa ndio zinamuunga Mheshimiwa Rais mkono. Na mimi hichi kinachofanyika nitamfikishia Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC atamfikishia Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunaamini mkuu wa mkoa kila siku huwa anaongea na Mheshimiwa Rais. Hizi salamu zitafika kwamba una wadau wako wanaokupenda wanakuunga mkono. Kwa sababu tunaambiwa hapa mmeweza kuwajengea wananchi uwezo wanaozunguka hifadhi, kuna miradi mbalimbali mnayoitekeleza, lakini vile vile mmeunda mikakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ya kudhibiti hawa wanyamapori waharibifu. Hizi zote ni jitihada jamani, naombeni tuwapigie makofi. Wilaya ya Serengeti ndio inayoongoza kwa matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu. Jamani, ni ukweli au sio kweli? Inaongoza sana na hisi kuliko wilaya zote. Kama sasa hivi recent tumeambiwa tuna wanyama gani wako kule mashambani? Tuna simba, tuna nyati. Lakini nawashukuru afisa wanyamapori wanaendelea na jitihada, sema tu ni kutokana na hali ya hewa ya mvua sio nzuri kufikika kule, lakini wanatambua na kila siku huwa wanafanya monitoring kujua wamefika wapi na wasilete madhara makubwa. Hii imetokana na mwingiliano mkubwa kati ya wananchi na shughuli za uhifadhi. Lakini tukae tukikubali kwamba tumewaingilia wanyama. Kwa sasa halmashauri kwa kushirikiana na wadau wengi wa uhifadhi wamekuja na mbinu ya kupania mwigo katika kupunguza madhara husika. Mbinu mojawapo ni kuanzisha kikosi kinachoitwa Sepaku. Nimewaona lengo kwa ajili ya kazi. Nimeambiwa kazi itafanyika siku mbili, itafanyika leo na kesho. Kwa hiyo hizi smartphone tuwekeni pembeni, tuje kwa ajili ya kikao. Tunasema tunakuja kumuunga Mheshimiwa Rais, tunapeana mrejesho, tunasikiliza kikao.
Hayo ni ofisi ya kikosi cha kuratibu udhibiti wa wanyamapori waharibifu katika wilaya ya Serengeti. Kama tulivyotangulia kusema kwamba hizi ni jitihada za halmashauri na wadau wengine wa uhifadhi. Tunafahamu kwamba changamoto ya uhifadhi kama tulivyotangulia kusema kwamba ndani ya wilaya ya Serengeti inaongoza zaidi kuliko wilaya zingine. Kwa hiyo tumeona tubuni mbinu hii ili iweze kuratibu na kurahisisha udhibiti wa matukio haya ya wanyamapori waharibifu ndani ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo tunashukuru shirika la Frankfurt wamesaidia kuunga serikali mkono katika kutatua changamoto hiyo inayowakuta wananchi katika maeneo mengi hapa wilayani. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwakaribisha waweze kusema kidogo kabla tujaenda kwenye hatua ya ufunguzi.
Jengo hili lilikuwa kwa kweli limekaa muda mrefu, miaka kadhaa bila kutumika, na tukawaambia injinia alete makadirio ya kufanya ukarabati. Akafanya, akaleta hayo makadirio injinia wa halmashauri, na sisi tukatafuta hizo fedha, ndio sasa zikapatikana, tukalifanyia ukarabati mkubwa kwa kweli, ndani na nje, kuhakikisha umeme unafanya kazi. Umeme ulikuwa haufanyi kazi, system za maji, kupaka rangi, madirisha kuyaweka upya. Na kwa sasa nyumba hii inatumika sasa kama ofisi ya tunasema Rapid Response Team hapa, ambapo pia tuna watumishi wawili ambao tumewaajiri ili kusaidia hii timu ya wilaya kuweza kufanya shughuli zake vizuri. Tembo sasa hawa wanaingia.
Washa kabisa.
Fanya hivyo kwa miaka mitatu minne, tutajua zaidi ni wapi hotspot na kwa muda gani.
Lengo kubwa cha kwanza ni kuendelea kufuatilia kwa ukaribu hii migongano baina ya wanyamapori na binadamu hususani simba. Kwa hiyo tuna kola mbili, kwa maana kwamba tumekola price mbili, na hii mheshimiwa, hii ambayo unaiona, hii hapa ni kijiji cha Makundusi ambako sasa simba huyu anatuonesha yupo kwenye eneo la Ikona WMA. Kama utaangalia hapa kwa kumuona. Lakini sambamba na hilo, mfumo huu unakuwa unaturahisishia kufanya kazi kwa sababu simba huyu au kundi hili la simba linapotoka tu nje ya hifadhi, sisi tunakuwa tunafanyaje? Tunapata taarifa.
Injinia Bwenda Ismail Bainga, kaimu mkurugenzi. Kwanza nishukuru sana kwa wazo hili ambao mmekubali kushirikiana na sisi, lakini pia kutoa hata gari lile wale Elephant Crisis, tunawashukuru sana kwa sababu pale ambapo Mheshimiwa Rais panakuwa na mapungufu, ninyi mnapakava, na ndio lengo la partnership. Mimi niseme kwamba hili gari tutalitunza, na pale changamoto za mafuta, kwa sababu mimi mwenyewe ndio mkurugenzi, tutahakikisha kwamba hapati mapungufu. Lakini kwa kipindi hiki ambacho mmesema mtasaidia, tuombe muendelee kutusaidia.
Nashukuru sana. Hili jengo kama alivyosema afisa wanyamapori wa wilaya kwamba ni mali yetu. Sisi tu tuwaahidi kwamba tutaendelea kulitunza libakie katika hali iliyopo hivi hivi. Afisa wanyamapori, tusisubirie kitasa kimekatika eti tunawasubiria Frankfurt, hapana. Tutumie na sisi income yetu kuhakikisha linakuwa maintain, linabakia kama lilivyo. Na kuhusu gari niseme tu kwa ufupi kabisa, sisi tutakuwa ni mabalozi kuhakikisha gari hilo linatumika kwa ajili ya shughuli za utalii tu peke yake. Lakini sambamba na hilo, kama walivyosema wafadhili wetu wametusaidia mafuta kwa ajili ya mwaka mmoja. Sasa niombe wadau wengine wa utalii wakiwemo Grumeti, Tawa waweze kusaidia, tusiwaachie tu Frankfurt peke yake. Sasa hivi tumeona changamoto ni nyingi, yaelekea hata mafuta ya mdau yasitoshe kwa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine tusapoti. Lengo letu sisi ni utalii, kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Asanteni.
Asante. Kalenda sasa
Kwa upande wa mkoa tumeupokea vizuri na tunaipongeza sana halmashauri kwa kubuni jambo hili na kuiona changamoto ambayo ilikuwa kwao ni kubwa sana ya mwingiliano wa wanyamapori na binadamu. Kumekuwa kuna mwingiliano wa kila wakati wa tembo, yani wanyama waharibifu kwa ujumla, tembo na simba ambao wanaharibu, wanakula mifugo lakini wanaharibu mazao. Kwa hiyo kwa mradi huu utasaidia sana kupunguza, japokuwa hautapunguza sana, lakini kwa asilimia kubwa itakuwa kunapunguza, kwa sababu taarifa itafika kwa wakati, lakini pia tutaona namna wanyama wanavyotoka eneo la hifadhi kwenda kwenye maeneo ya vijiji. Kwa hiyo taarifa itafika kwa haraka kwa wahifadhi wetu, maafisa wetu wa wanyamapori, na hivyo kwenda kuchukua hatua haraka ya kuwarudisha wanyama kabla hawajafanya athari kwenye makazi, kwenye malisho, kwenye mashamba yetu, kwenye mazao, lakini pia na kwa wanyama wa nyumbani kama mifugo yetu. Nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa pale tu wanapokuwa wameona wanyamapori wameingia katika makazi yao na katika mashamba yao, ili tuweze kuchukua hatua kwa haraka na kuwarejesha wanyama hao kwenye hifadhi ili wasilete athari kubwa kwenye mazao yao na mifugo yao.
Waelewa na wakapokea kwa mtazamo chanya, na baadaye tukaona tufanye utekelezaji kwa kuunda vikosi kazi, vikundi ambayo matarajio ni matokeo mazuri ya uhifadhi. Matokeo mazuri hupimwa kwa ongezeko hilo la wanyama pori. Kwa hiyo kwa maeneo yetu kinachoonyesha kwamba watu wote wamekuwa wahifadhi pamoja na wananchi ni huo urafiki ambao umejengeka, umekuwa mkubwa na imewafanya wanyama waendelee kuishi kwa amani na kuzaliana vizuri. Kwa hiyo kuna ongezeko la wanyama pori kwa ukanda huu wa magharibi mwa Serengeti.
160. Makao makuu yako kule Frankfurt kule Ujerumani, na shughuli kubwa ni za kiuhifadhi, kusaidia kuhifadhi Tunaita bioanuwai, biodiversity. Na hapa inajumlisha, ukisema biodiversity ni viumbe vyote vya vilivyo hai kwa maana ya wanyama na mimea, lakini pia na mazingira yake ya asili, udongo, wadudu, yote na hata maji na viumbe vya majini, kila kitu ndio inaitwa bioanuwai. Sasa tunasaidia kufanya kuhifadhi hayo maeneo, na hasa tuko kwenye bara la Ulaya, Asia, Amerika ya Kusini na Afrika. Na Afrika kwa ujumla tuko katika nchi tano: Tanzania, Ethiopia, Zambia, Zimbabwe na jirani zetu DRC, Congo. Ndio tunafanya katika
Shirika mimi nalipongeza wakishirikiana na serikali pamoja na serikali ya kijiji pia tukishirikiana nayo kuwaondoa hao wanyama waharibifu ndani ya kijiji, na tumeshaona ni faida kuwa kwa pamoja na kufanya hivi vikosi kazi kujitahidi ili kuokoa hichi chakula tulichonacho.
Hifadhi, napenda uhifadhi, natokea kijiji cha Makundusi. Nashukuru Frankfurt kwa kutuletea huu mradi na kutuwezesha katika kijiji cha Makundusi. Wamefanya pamoja na sisi kazi, wametupatia ushirikiano na mafunzo bora, wametufundisha sisi mamonitors na pia wametufundisha kikosi kazi wote 30. Tunashukuru kwa jitihada zao, saizi wananchi asilimia kubwa wamependa uhifadhi na wamekubali. Kwa changamoto za wanyamapori waharibifu kama simba na tembo, walikuwa wanatuathiri sana katika kijiji cha Makundusi, lakini kwa sasa imepungua kiasi kidogo. Ila naomba Frankfurt, naomba waendelee kuongeza jitihada kunapotokea na madhara kama ya tembo, tukiwaita waitikie kwa haraka sana.
Mimi ni montaji mkusanyaji wa taarifa, natokea kata ya Nagusi, kijiji cha Singisi. Nashukuru sana ofisi ya DGO, nashukuru sana shirika la Frankfurt Zoological Society FZS. Nashukuru sana kwa sababu toka tupate mafunzo hapa, tulikuja kwenye jengo hili tukapata mafunzo namna ya kwenda kuwafundisha wenzetu vijijini ndani ya watu 30. Kweli toka hapo hadi leo kijiji cha Singisi kinatoa pongezi sana kwenu nyinyi wawezeshaji, maana mwaka huu tumevuna chakula cha kutosha na hadi sasa tena tumevuna muhula wa pili. Kwa hiyo nawashukuru sana shirika hili wakishirikiana na ofisi ya DGO walituletea vifaa kwa ajili ya shughuli hizo. Walituletea baruti, walituletea pilipili kwa ajili ya kufyatua matofali ya pilipili, walituletea tochi, walituletea bubuzera, simu kwa ajili ya kuchukua taarifa, ambayo simu ni ya aina hii tunazo, tunazitumia kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa hiyo kabla yale maisha ya zamani yale ya kuandika barua kwamba hii ifike kwa DGO au ifike kwa Mheshimiwa Edmed Tobiko, tayari inakuwa taarifa imeshafika kabla. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, lakini bado kijiji cha Singisi tumejengewa mazizi 6 ambayo ni mazizi bora na imara kwa ajili ya hawa wanyama ambao ni simba na fisi.
Nawashukuru sana shirika la Frankfurt.
Sawa, tutaenda Merenga.
Kijiji cha Bokore ni monitors, pia ni katibu wa kikundi kile cha Kikosi Kazi. Mimi napenda kuwashukuru sana wadau wetu wa FZS wakishirikiana na ofisi ya DGO. Wametusaidia sana katika shughuli hizi, na sisi wanawake tumepata elimu ya kujua na sisi ni kipaumbele sana, maana katika harakati za upimaji wa ardhi, matumizi bora ya ardhi, sisi wanawake tulipata kipaumbele sana. Hata mimi pia na kipande cha ardhi pale kwangu. Nawashukuru sana. Kulingana na elimu tuliyopewa ya FZS katika udhibiti wa wanyama waharibifu hususan tembo na simba, tunashukuru sana, wamesaidia. Kwa miaka ya nyuma tulikuwa hatupati mazao vizuri kwa sababu ya uvurugaji wa hawa wanyama, lakini baada ya kupata ile elimu tumeenda tumefanya kazi kwa juhudi, tumefanikisha kupata kuvuna mazao.
Nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa pale tu wanapokuwa wameona wanyamapori wameingia katika makazi yao na katika mashamba yao, ili tuweze kuchukua hatua kwa haraka na kuwarejesha wanyama hao kwenye hifadhi ili wasilete athari kubwa kwenye mazao yao na mifugo yao.
Serengetitv tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.